Unafanikiwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukienda sawa sawa na sheria ya roho. Ile sheria ya roho inasema ni ufuate hiyo hiyo, maana ni law. Na law, ukienda kinyume cha law unaangamia. Sasa hii law ya kwenda kutoka kule na watu waenda kwa Mombasa wanatembea na gari upande huu. Watu kutoka Mombasa kwenda huku Malindi watembea na upande huu. Hiyo ya sheria ya Kenya ya barabara. Ukitembea kutoka Mombasa, ukitoka Malindi utembea na hiyo barabara hivi ya huku, wewe utaumia, utaumia, utaumia. Utaumia maana umeenda kinyume cha sheria. Kwa hivyo katika ulimwengu wa roho pia tuna sheria ya roho. Sheria ya roho, sema sheria ya roho.
Sheria ya Roho.
Ambao ukifuata, hata kama baba yako alikuwa hajaokoka, hata kama nani hajaokoka, hata kama ni nani ambaye amesema, hiyo sheria inakuweka huru. Na inakuweka huru kazini, inakuweka huru nyumbani, inakuweka huru katika biashara yako. Unatembea na huru. Huru ni kwamba umetoshelezwa, umebarikiwa, umeshinda, umeendelea. Hiyo ndio sheria ya roho. Ukifuata, watu wengi wanaenda kinyume cha sheria ya roho, alafu Mungu anatarajia kwamba atabarikiwa, atashinda shetani, atashinda wachawi mapepo, atashinda maajenti ya kuzimu. La, hawezekani. Ukienda kinyume cha sheria ya roho unaumia. Kuna sheria ya mwili ambayo mtu akifuata, hiyo sio pastor, ukifuata hiyo sheria ya mwili tayari unaangamia automatic. Unaangamia automatic. Maana hiyo sheria inasema mwisho wake ni mauti. Amen.
Amen.
Hii sheria ya roho inasema mwisho wake ni uzima wa milele. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tutembee katika sheria.
Amen.
Sasa uamuzi huwa ni mtu mwenyewe. Uamuzi Mungu akuamulii wewe mwenyewe. Tazama, nimeweka mauti na uzima mbele yako, uamue. Kwa hiyo kanisa ni amue, muamini ni amue kama atafuata mambo ya mwili ama atafuata sheria ya roho. Ni wewe ndio unaamua kama utashinda mapepo, utashinda shetani ama utafuata hizo mambo yao. Utafuata mambo ya ukoo ya kunywa pombe, shauri yako. Maana sasa umefuata, umeamua, hakuna mtu anakupatia pombe ukunywe. Hakuna mtu anakuvutia bangi ukunywe, uvute. Ni wewe ndio umeamua kufuata sheria ya mwili. Lakini Yesu atuokoe, sema amen.
Amen.
Sema Yesu ni Mwokozi.
Yesu ni Mwokozi.
Okay, sema Yesu ni Mwokozi.
Yesu ni Mwokozi.
Sema Yesu anaokoa.
Yesu anaokoa.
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 Bwana Yesu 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 niokoe.
Bwana Yesu niokoe.
Uniokoe na sheria ya mwili.
Uniokoe na sheria ya mwili.
Uniokoe.
Uniokoe.
Uniokoe kwa jina la Yesu.
Uniokoe kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu apewe sifa.